Ndugu zangu Waislamu, nataka kuwatanabaisha Waislamu, kuna baraza laitwa baraza la ifta. Baraza hili halikuwahi kupatikana enzi za nyuma. Ni mara ya kwanza kwenye Kenya kuunda baraza la fatwa. Sababu ni nini? Siku za nyuma makudhati walokuwako walikuwa watoka mrengo wa tarika. Mwezi ukaonekana watamu, wakaukataa wakasema mwezi wa wavuvi. Mwezi ukaonekana Garissa, wakasema mwezi wa Wasomale. Jamani tufungeni, mwezi umeonekana, wasema mwezi wa wavuvi, mwezi wa Somale. Unaombea mtu funga, mwezi umeonekana, anasema la, mwezi wale sio mwezi wa sawa. Kadhi hajasema. Ikawa watu kisingizio kikubwa ni kwamba kadhi hajasema. Lakini angalia leo ukweli umebainika. Chief Kadhi, act Chief Kadhi ametangaza mwezi. Wale watu wakituambia tofuata kadhi, leo wamemkhalifu kadhi. Na walijua kwamba kadhi hatakwenda na hawa zao aliyoko sasa.
Baada ya kushauriana na Waislamu na wadau wote wakiwemo makadhi, viongozi wa Kiislamu, masehemu, mashehe na maimamu, tungependa kuwatangazia Waislamu ya kwamba kesho Ijumaa ni tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, ambaye kwamba ni mwisho wa Ramadhan, na kesho inshallah pia itakuwa ni siku ya Eid al-Fitr.
Wakaunda baraza la fatwa kinyume na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya hakuna darul ifta, baraza la fatwa inayotambulika kwa Waislamu kwenye katiba ya Kenya ni kadhi wa Kenya, chief kadhi wa Kenya. Wakaunda baraza lize, wataka chief kadhi awashauri wao waseme leo ni mwezi umeonekana ama hakuonekana. Na mimi nataka kuwaambia tena wale ambao baraza la fatwa na mufti wake hawatuwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa, wala hatuna haja kuwakilisha na wao, na serikali ijue kwamba hawa hawatuwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa Kenya tulio wengi sisi. Hawa mufti huu ni mufti wa tarika, baraza hili ni baraza la tarika. Sisi hatuna habari nalo, wala hatulitambui, wala hatufuati fatwa zao. Tunafuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuna viongozi ambao katika Ahlus Sunna wal Jamaa tunawaamini na tunawafuata.
Sisi ihtiramu yetu ya makadhi wetu na mahakimu wetu iko pale pale. Sisi ihtiramu yetu ya makadhi wetu na mahakimu wetu iko pale pale. Sisi ihtiramu yetu ya makadhi wetu na mahakimu wetu iko pale pale. Sisi ihtiramu yetu ya makadhi wetu na mahakimu wetu iko pale pale.